Wanakuzunguka, wachawi wanakutumia. Nataka nikwambie kwamba na kama unaenda kwenu reserve, ha? Kama unaenda reserve, eka kwa chupa tu kama ya lita 1 hivi, nakupa tu kama lita 1, beba. Ukipeleka ile boma pa ukiingia, we fanya hivi tu ukiingia, fanya hivi tu ukiingia, mpaka uingie kwa nyumba, rusha rusha kila mahali, uone siku hiyo wachawi hawatalala. Haleluya! Na familia yako itafunguliwa, wachawi hawatapata amani, na familia yako itafunguliwa kwa sababu ya hili jambo, maana ni Bwana aliyenituma kwa ajili yenu. Kuna wengine wanasafiri kwenda manyumbani, huko nyumbani wachawi wanakusubiri, wao unasubiriwa. Mwambie jirani, unasubiriwa kwa hamu. Last time nilikuwa nawaambia kuna mauti ambayo imefanya nini? Imeachiliwa. Niliwaambia. Siliwaambia? Ama sikusema? Nilisema sikusema? Kuna mauti imefanya nini? Wewe unasafiri. Nataka nikwambie hivi, I prophesy to you. Utaenda ukae kwa hiyo boma. Wachawi hawatakuona, waganga hawatakuona, watu madevil worship hawatakuona. Utarudi kwa hii madhabahu ukiwa salama na familia yako. We don't joke. Tukiingia wakati wa Mungu, we don't joke. We are serious what we are doing. Hallelujah. So I'm serious with what I'm doing. Na ninapenda kusikia sauti ya Mungu kuliko kusikia sauti ya mwanadamu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kutii Mungu. Akiniambia nyote mtoe nguo na watoe nguo nyote. Mbona msemi amen? Si Mungu atakuwa amesema? Eh? Si mnajua tu Mungu hawezi sema hivyo. Ila ataniambia niwabariki. Naona? Amen? Watu walikuwa wameganda, jamii tutoe nguo. Uzuri wangu nyinyi hamuoni, lakini mimi ninaona hata vile mlivyo. Mimi naona kila kitu. Mimi nilifanya kiangalia Pastor Grace namwambia, Pastor Grace umevaa hii na hii ndani. Mungu amenipa macho ya kiroho. Niko na macho mara ngapi? Physical and spiritual. Hallelujah. Ndio maana ninaona siri zako zote. Hata nitakuignore kwambia asisumbue shauri yake. Lakini hata ukikaa kwa nyumba yako, story zile mnapiga saa ingine na mume wako, niambie jana mliongea nini, nitakwambia, niulize. Unaambiwa sisi ni wale wachawi wa Kristo. We are messengers. Manabii ni messengers. Unapatiwa kutoka kwa Mungu, unaachilia kwa watu wake. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo ukiangalia mtu mwenyewe huwezi nielewa. Juzi Nairobi kuna dada mwingine aliniangalia hata ni ndugu yule aliyenibeba. Aliniambia wewe mimi unajua sasa mtu hawezi kuelewa. Kwa sababu aliponibeba aliambiwa unabeba fire fire. Haleluya. Sababu nilienda na private car. So driver akaambiwa unabeba fire fire. So alijua anafuata fire fire. Haleluya. Na tulipokuwa tuko katika njia kwenda, akaanza kucheka. Nikamuuliza unacheka nini? Akaniambia mtu hawezi kukuelewa wewe. Yaani popote utaniweka mimi naingiliana tu. Tuna kucheza tutacheza tu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika mambo ya kiroho ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tusicheze. Katika kitabu cha Yeremia 30, Ezekiel 37 inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Yaani mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanitoa akanipeleka nje. Pale nje alipompeleka kulikuwa na bonde ambalo limejaa mifupa.
Mifupa. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba unatembea lakini wewe unatembea kama ile mifupa, yaani hakuna kitu. Sema amen.
Kuna watu wanatembea lakini wako kuzimu. Ndio maana unapopigana unaota uko sijui wapi,
Unaona unaongea na babu zako walikufa kitambo,
kwa sababu nafsi yako iko kuzimu.
Halo.
Ndipo Bwana akaita mtumishi wake Ezekiel, akamtoa kwenye nyumba, akampeleka nje. Mahali pale kulikuwa na bonde, bonde lile lilikuwa limejaa mifupa.
Anawasaidia kuseti vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nini? Tuendelee.
Akanipitisha karibu nayo pande zote,
na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Haleluya.
Alipopeleka mtumishi wake katika lile bonde, lilikuwa limejaa mifupa mikavu, haina nyama, ni vipisi vipisi.
Unajua mtu akikufa hizi nyama zote zinaoza, sasa inabaki ile mabofu si mademe. Unaona vile vidude vidude hivi. Hii kitu inakaa hapa katikati. Si huwa hapa imezingirwa na nyama. Sasa ile nyama si imekwisha. Sasa imebaki ile mfupa. Sasa alipopelekwa pale ilikuwa anaona vile vifupa vifupa tu viko.
Ezekiel
Tena kingine kako magharibi, kingine kako mashariki, kingine kako kaskazini, kingine kako kusini. Haleluya.
Bwana akamuuliza, je, mifupa hii inaweza ishi tena?
Muulize jirani, je, mifupa hii inaweza ishi tena?
Hajui.
Anasemaje?
Hajui. Ndipo mtumishi wa Bwana alipomjibu Mungu, e Bwana, sijui, unajua wewe.
Haleluya.
Wakati ninapokuja katika hii madhabahu, ninakuja nikisema naja kuhudumia watu wa Mungu, lakini sijui ni nini kitakachofanyika katika maisha yako.
Halo.
Sijui ni jambo gani Bwana anapoenda kulitenda. Wakati ninaposimama kwa hii madhabahu, Mungu ataniletea kila kitu, lakini sijui kama inawezekana ya kwamba itafanyika, lakini Bwana aliyekuleta kwa hii madhabahu, nataka nikwambie kwamba inawezekana kupitia kwake.
Halo. Tuko pamoja?
Maana mtumishi wa Mungu alimwambia Mungu nini?
Eh Bwana, mimi sijui, unajua wewe.
Hata mimi nataka nikwambie kwamba sijui yale unayopitia, lakini Bwana wa majeshi anajua unapitia nini ndani ya maisha yako, na Bwana wa majeshi atajibu ombi lako na kilio ambacho unacholia. Mungu wa mbinguni ataondoa na achilie furaha maishani mwako.
Halo. Tuko pamoja? Mstari wa 5 anasema nini?
Bwana Mungu aiambia mifupa hii
maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Halo. Mwambie jirani yako, leo Bwana atatia pumzi ndani yako na utaishi tena.
Mwambie ulichokipoteza Bwana wa majeshi anaenda kukirejesha. Haijalishi ni kitu gani ulichopoteza ndani ya maisha yako. Halo? Mimi sijui uko hapa kwa ajili gani. Mimi sijui shida yako ni nini, lakini Bwana wa majeshi anajua kwamba kwa nini amekuleta kwa hii madhabahu siku ya leo. Nataka nikuambie kwamba chochote Kuna watu wanalia. Mungu ananifunulia hata asubuhi ya leo, kabla utoke ndani ya nyumba yako uje kwa hii madhabahu.
You may have misunderstanding with your husband.
Kuna mambo haiko sawa katika maisha yako. Kuna vitu unavyovipitia, lakini Bwana anasema ya kwamba ameona machozi, ameona huzuni, naye ameshuka mwenyewe kukupigania. Ndipo Bwana akaniambia, wapatie watu wangu neno hili walichokipoteza kuanzia Januari, Disemba hii wiki ya pili, Sunday ya pili, Bwana anakukirejesha. Yaani unakuwa kwamba unasema baada ya wiki mbili
mwezi uisha tuingie mwaka mwingine,
lakini kile ulichokililia kwa muda mrefu Bwana wa majeshi anaenda kukirejesha. Chochote kilicho cha kwako leo Bwana anaenda kurejesha. Wao wote maadui Bwana atawaondoa. Akina Farao na vituko vyao watakuachilia. Kilicho cha kwako Bwana anaenda kukuinua. Nataka nikwambie, unaporudi nyumbani utarudi na kushangilia, utarudi na kumtukuza Mungu, utarudi na kusema Bwana umetenda.
Kuna watu wanaelewa hapa? You understand the message? Unaelewa nini Mungu anasema nini? Nataka uelewe hakuna kulala. Mwambie jirani hakuna kulala, wacha ujinga. Tena mwambie wacha ujinga. Mwambie mtumishi amesema wacha ujinga. Mnamuogopa? Eh? Felix na Dadi wanaogopa. Na Pastor Agnes anafaa kuongelea chini. Anataka kusema, nimesema. Yaani tunatoka Misri tunaelekea Kanaani. Eh? Without limits. Naelekea Kanaani.
Wakati unapoelekea Kanaani, walking style zinabadilika. Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea. Unatembea tena mguu mmoja ukielekea Kanaani kwa sababu Bwana ameachilia nguvu ndani yako. Nataka nikuambie ya kwamba wakati Bwana anapoachilia neema juu yako, utatembea tofauti. Historia yako Bwana amebadilisha, maisha yako Bwana anabadilisha, kuongea kwako kunabadilika. Yule mwanaume ameweza kuangalia hivi anakuona kama ghost, akikuangalia anakuona malikia, anakuona malikia, anakuona malikia, anakuona malikia.
Nikatazama kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Halo?
Kwa sababu aliambiwa
itamkie na ifanyike.
Yaani Bwana ametupa mamlaka.
Mungu ametupa mamlaka. Ametupa nguvu ya kutamka na inafanyika. Haleluya. Sema amen.
Ndipo akaniambia tabiri, utabirie upepo.
Mwanadamu akauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Mstari wa 10 unasema, basi nikatabiri kama alivyoniamuru Mungu, alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Amen. Wakasimama kwa miguu yao.
Sasa wewe uende kwa kaburi la mifupa iko hapo na kwamba haitabirie, sema, tamka, alafu uanze kutamka, alafu uona kifupa kimetoka kule chop kimetoka kingine kimetoka chop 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 chop. Naona kale ka skeleton si unaona vile skeleton kama mnapanga, eh? Hapo Pastor Agnes anaanza kukimbia.
Vifupa umevitabiria kwa sababu ya uwezo wa Bwana, kwa sababu Bwana amekupa mamlaka. Pokea hiyo mamlaka kwa jina la Yesu. Pokea hiyo mamlaka kwa jina la Yesu. Mamlaka ya kutamka na ifanyike. Mamlaka ya kutabiri ifanyike kwa jina la Yesu.
Na Bwana akasema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapofunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Yeye Bwana amesema hayo na sasa anayatimiza,
asema Bwana.
Kile ambacho Bwana amekinena kwa hii madhabahu kikamilike maishani mwako kwa jina la Yesu. Ulete ushuhuda ndani ya hii madhabahu. Ulete ushuhuda ndani ya hii madhabahu.
Maana amesema ametenda na amekamilisha. Hello.
Kwa sababu ameachilia mamlaka.
Hello. Are we together?
Kuna vitu huendi navyo
kwa akili yako. Ndio maana nimwambia, mwambie jirani, Mungu akuhudumie, si yule mjibana. Nitawapatia wajibana mwende nao. Wazee wa mijibana mwende nao, watawasumbua. Lakini Mungu, unapoambia Mungu, now it's me and you. Nataka hii nipatie. Sometimes naongea na Mungu kama vile naongea na wewe. Sometimes naambia Mungu acha kunisumbua mimi. Saa nyingine wanamfanyia, unaambia Mungu kama utafanya ufanye usinisumbue mimi. Haleluya.
Kwa sababu ninajua kwamba
amesikia na atatenda. Na kama anaambia niende mahali, naambia hapana. Zidi. Amen. Last week tulikuwa hapa kwa maombi ya breakfast. Na nikajua hii wiki nimepanga kama mwanadamu nitafanya nini? Nitakaa hapa tena. Lakini Mungu alisema nini? Go. Paka nikawa sina amani. Paka nikawa sina amani ndani ya nyumba. Ninasumbuka. Naambiwa niende Nairobi. Ndio nimealikwa conference. Lakini sasa Mungu ananiambia kuna watu na kutuma kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Amini usiamini, nilifika Nairobi. Mpaka najishangaa nimefika Nairobi. How? Bwana Yesu asifiwe. Na watu walinitafuta, niliwahudumia. Watu walibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na bado wananitaka. Kuna conference inaandaliwa tena. Hiyo hii wiki na hii wiki hiyo. Lakini ya Mungu inaniambia. Bwana Yesu asifiwe. But wiki sio ya 16, tarehe 16 mimi sijui ni lini. Tarehe 16. Kuna conference Nairobi ambayo naenda kuhubiri pale wiki moja. Pigie Bwana makofi. Haleluya.
Yaani Bwana anaposema yes,
who am I? Akiniambia chomoka na uende. Hata kama nimejifunga leso, usinitoke niende. Nitapatiwa dera mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unijui. Siku hizi mtu anaweza kosa kuelewa huyu ana wazimu. Lakini ukiambiwa toka, hata nikawa nimevaa, hata kama nimejifunga leso, nasema nikifika huko nitapatiwa nguo nivae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nataka nikuambie kwamba wakati wako wa kurejesha upendo ulio nao, amani ulio nayo ndani ya ndoa yako, ndani ya kazi yako umefika.
Last week je, uliniambia kuna ufunuo Mungu alitoa kwamba kuna watu kazini wanapelekwa mbio na matusi. Nikakuombea. What do you see now? Kuna vitu vingine shetani anataka kupepeta, kukutoa, kukuvunja moyo, lakini unapoingia kwa hii madhabahu, huyo shetani hana mamlaka kwa hii madhabahu. Nasema hana mamlaka hapa. Hapa hii madhabahu ni ya Mungu. Ukienda huko ambia mimi unaenda kanisa gani? Nenda kanisa yule dada aliyekufa akafufuka. Akarudi kipofu, alafu akaregeshiwa macho. Nawaambie tu hivyo. Yule aliyekufa akafufuka. Sasa hivi anafufua wengine. Nikiongea hivyo Jay anaangalia ta. Jay anakumbuka mimi nilitoka wapi. Njoo hapa Jay wangu. Sasa hivi nakwambia uko hapa kanisani. Yaani ukirauka utakuta Jay yuko hapa. Kijana wangu huyu aliletwa hapa akiwa maiti. Je, Mungu akubariki. Baba Samira huyu. Yaani kuna watu mwaleta kwa hii madhabahu, umesimama nao mwaleta kwa madhabahu jamani. Kwa nini siku mnanunulia hata soda je hapo? Bana. Huyu kijana aliletwa hapa maiti. Wale tulikuwa nao mla leo. Na siku hata sikuwa na haraka kwenda kwa madhabahu. Nikifika kanisani naona mtu amenyoshwa hapa amefunikwa leso. Pastor wangu anahubiri lakini ana wasiwasi. Mimi nikaingia nikaketi nikashukuru nikamaliza. Nikashindwa huyu ni nani? Alipomaliza kuhubiri ananiletea microphone. Mama ombea huyu ni nani? Ah, ni brother yake nani? Kuna nini? Nikija nikufanya hivyo. Kapiga je hivi hamna. Je mpaka amekojoa hapo. Je alikuwa mbali. Je, tumikie Mungu. Mungu amekuregesha kwa sababu ya kazi yake. Wewe utakomboa wengi. Unaona ile umepitia? Pia mimi nilikuwa nimepita kwa hiyo situation. Tena wewe ukwenda masaa mengi. Wewe mwenzangu, wewe una bahati. Mimi nilienda masaa 13. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba Bwana ana sababu ya kukuleta katika hii madhabahu. Na kila tamanio la moyo wako Mungu wa mbinguni atakukamilishia. Mwambie Mungu akupe roho ya kunyenyekea na kushuka. Na kumwambia Mungu mapenzi yako yafanye nini? Itimie maishani mwangu. Amen. Utamwona Mungu. Utamwona Mungu. Mungu wa hapa huwa disappoint. Huwa anatenda. Anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tukomee hapo kwa upande wa neno. Nataka nikupatie kama nakupa dakika moja. Ekeni vitu zenu vizuri. Ukijua pochi yako ina fedha, ilete kwa hapa hivi.
Ilete mbele.
It will be safe hapa.